Jina mjakutana nalo? Ngoma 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 ngoma.
Si nimesikia kwamba
Donald ya?
Ah, we.
nimesikia juu kwa juu airport ama
Mi Ngoma nemjua Tanzania Donald.
Ah.
Ngoma hii.
Ngoma hiyo hiyo ngoma fulani hivi.
kajua kama ni ngoma ya Kigoma au ngoma gani? Kwa mchezo nini?
Fabrice Ngoma.
Ah.
Chana na Donald Ndombo.
Yaani nasikia watu wamepita naye fya kama upepo. Fya.
Wapita naye?
Nilivyosikia.
Mbona mimi nilizokuwa nazo kwamba jamaa walijitoa wenyewe.
Ile timu A.
Yaani kweli walikuwa na interest. Timu yao ilikuwa ina interest. Ikamfuatilia, unajua, ikafanya tathmini, wakaona wakauliza kwa mtu wao wa karibu ambaye ni kocha. Umeelewa? Kocha ambaye anamfahamu vizuri huyu kijana. Kuna majibu akapewa, akaambiwa hebu doze doze.
Batulie.
Mimi naweza nikaotea baadhi ya majibu.
Hebu otea moja.
Kama ni kweli
Otea moja.
watakuwa na off na injury record.
Injuries, yeah. Injury prone. Kwa wakaambiwa bwana tulie. Kwa jamaa hao wakaja timu B. Wakaenda kwa wakala, wamezungumza vizuri kabisa.
Inawezekana kwa wakala akawaambia mi tiba yake naijua, atakuwa umii sana kwenu.
Kwamba tayari yaliyomo yamo Ahmed.
Sasa tuachane na haya.
Haya ni ya kwetu sisi.
Tuende kwa haya.
Mimi lakini niliyosikia ni kwamba wamepita naye airport fya.
So airport bana.
Basi tumsikilize Ahmed.
Terminal, airport terminal kutokea moja tu.
Hebu tumsikilize Ahmed kwanza.
Ahmed Ally huyu hapa bwana. Vipi bwana, mbona kimya?
Ile video ama promo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaandaa watu, kuwaambia watu kwamba kuna jambo linakuja. Sasa tayari watu wamepokea ile video na wako standby. Kesho saa 7 kamili mchana, kesho saa 7 kamili mchana, kesho saa 7 kamili mchana. Nimerudia mara tatu kuweka msisitizo. Kesho saa 7 kamili mchana, mchezaji wa kwanza anatambulishwa Tanzania. Mchezaji wa kwanza wa Simba Sports anawekwa hadharani. Niwaambie tu waandishi wa habari wa Tanzania, viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, saa 7 kamili mchana watamshuhudia mchezaji wa kwanza akitambulishwa Tanzania. Ni mchezaji mwenye profile kubwa, alikotoka huko amefanya makubwa, amechukua tuzo nyingi, anakuja Simba Sports Club. Kesho tutamjua.
Yaani ni mchezaji ambaye tayari ameshashinda tuzo huko alikotoka.
Huko alikotoka ana tuzo zake 4, anakuja kuziunganisha na tuzo nyingine za Saido Ntibazonkiza zinakuwa 10.
Hizo tuzo ni tuzo za nini? Asije akawa amepata tuzo za mchangani.
Ni tuzo za Premier League na sio tuzo ya fair play, ni tuzo inayotokana na kufanya kazi nzuri. Yusuf Mkule, wewe unanifahamu mimi sinaga mambamba. Napokuambia mchezaji anajua boli, anajua boli kweli kweli. Huyo mchezaji anajua kucheza, ni playmaker. Huyo mchezaji anajua kufunga, huyo mchezaji anajua kupachika mabao. Huyo mchezaji amekamilika. Huyo ni mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba inafika nchi ahadi kweupe mapema.
Kwa hiyo bando liwepo la kutosha kwa wanasimba.
Vitu vitatu vya kufanya mwana Simba: cha kwanza, chaji simu yako; cha pili, weka bando; cha tatu, saa 7 kamili mchana ingia Simba.
Kwa hiyo kesho tunaanza saa 7, tutakuwa tunaenda kila siku na mchezaji mmoja mmoja, ama tutapiga double double kama ambavyo Azam amefanya leo.
Simba tunakwenda na mmoja mmoja. Yaani saa 7 mchezaji mmoja, nalala nafurahia, kesho yake tena saa 7 mchezaji mwingine.
Ngoja tusubiri tuangalie ni nani huyo ambaye ataingia katika rekodi ya mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika klabu ya Simba kati ya wachezaji wapya.
Na sio tu mchezaji wa kwanza kutambulishwa, atakuwa ni mchezaji wa kwanza mzuri, mchezaji wa kwanza bora kutambulishwa msimu huu.
Sio vibaya pengine ukatudokeza jina lake la kwanza anaitwa nani, hata kwa herufi tu, herufi mbili za mwanzo.
Herufi mbili za mwanzo, Tajia mbili za mwanzo utaunga sentensi.
Haya, jina lake linaanza na herufi gani?
Linaanza na Q.
Linaanza na Q.
Q.
Q inaweza ikawa nini hii labda?
Sasa ndo tulia mkule. Haya mambo hayataki haraka.
Bwana Q.
Q.
Unajua
Wasemaji wanatutoa jasho jamani.
Ni wachezaji wachache sana ambao au binadamu wachache sana majina yao yanaanza na Q.
kwa kweli. Inaanza na Q.
Yaani kama Q Q
Hivi Quaresma jina lake ni Q eh? Inaanza na Q
ama Quinton Fortune.
Quinton Fortune wachache mno. Kwa hapa Afrika nani huyo?
Wachache mno Q. Q.
Katupoteza baboya, unajua?
Kwani lakini Ahmed ameamua kutufanyia haya.
Eti Q.
Q. Tena kaisisitiza kabisa Q.
Eti kuna mtu kaandika Manzo Q huku mwisho.
Wewe mwingine kasha anaombea mkule hoja leo huyu ni Kiuchila.
Kuna dei.
Bwana, sio mchezo. Ahmed Ally amemaliza hivyo. Bwana, kesho kuanzia saa 7 moja, saa 7 kesho kutwa atadondoka tena mwingine.
Baada ya mwingine. Yeah.
Kumbuka ni wachezaji wale ambao watakwenda kusababisha umeme kukatika na watakwenda kuipasua bahari.